Ukaanza sasa kupanua ule muda. Je, walikupa ushindani mkali?
Yes, tulianza kama nilikuwa naanza polepole nikiona reaction ya mwili kama itakubali, nikaenda kufika hapo 22, I feel like niko sawa. Yeah.
Shukran sana, kongole kwa ushindi tena.
Asante sana.
Huyu amekuwa Emily ambaye ameweza kuibuka mshindi katika mashindano haya ya pale Eldoret City Marathon, akiweza kutoa ubingwa katika mashindano haya. Robinson Okenye, nitarejesha kwako tukiweza kuzungumza na nafasi ya pili ambaye anakuja hapa chache ujao.
Tafadhali.
Maria speaking to the winner of the ladies 42 kilometers, that is Emily Chepkemoi. She's the winner of the fifth edition of the Eldoret City Marathon. And remember, the men have covered 40 kilometers, so we are also waiting for them here at the finish line. I mean, it's been a fantastic morning of seeing what people can do on the road in terms of running. And Emily Chepkemoi emerges as the winner, trying, of course, in 2 hours 30 minutes. It was very, very interesting, a tough morning. And remember, the athletes are being received. Once you cross the line, you're being received by the deputy speaker, that is Gladys Boss Shollei, who, as Steve mentioned, is the race promoter. And I think she came up with that initiative of Adopt an Athlete. But now our attention shifts to the men's side, Steve, and we have the men's leader at the moment.
Yes. The men's leader will be heading to Eastleigh.
Yes.
And then after that, it will be a 1 kilometer stretch to the finish line.
Yes.
So the men's race is going to be determined by the leader. That is, if he maintains that momentum.
Mm-hmm.
If he sustains that momentum, then he's likely to win this race.
Yes, something that you also mentioned that when you have a race like this, it's all about with 1 or 2 kilometers to go, it's always been about your mental strength. That the athletes at the moment along Eastleigh, that is, where people get to go to enjoy some fish, rather where fish is sold. And from here, they will be heading to Uganda Road, and then they will be coming to the finish line. Steve, as I was saying, this is where mental toughness comes in for athletes.
Yes.
And we've seen what happened with Emily Chepkemoi. Remember, they were leading. There were two women who were leading, and then she managed to break away from that, and she said that, catch me if you can. And she went on to win the women's race in the morning, 2 hours, 30 minutes. But we'll be waiting for the official time that will be clocked. Yes, the winner, the leader in the men's race right there, trying to see whether he can hold on and win this marathon. Also, those who took part in the women's marathon that have not finished still on the roads this morning to make sure that probably they can have a personal best as the race comes to an end, Steve.
Yes. So athletics experts also say that in a race run in such a difficult course, that mental toughness is also quite important. And apart from that, athletes employ their tactics in running, and it's always more of tactics, especially at this stage, that because the course is tough, many athletes choose to just run from behind, not
Yes. Mm-hmm. Yes. You're using
exhausting their gas.
your competitors and pace setter.
Yes, not exhausting their gas at the early stages.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Most of them wait to unleash that moment, that speed towards the final kilometers, especially the last 2 or 3 kilometers.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Because look at Samuel Naibei. He just faded like that. And others have come and caught up with him, and they are now in the lead. So it's a mental game. It's a game of tactics.
Yes, official time for Emily Chepkemoi has been confirmed as 2 hours, 30 minutes and 31 seconds. As Steve had rightly put it, that it was going to be a bit slower because of the conditions that we have here in the morning. But at the moment, all eyes are on the men's marathon who are coming here to almost getting to the finish line. And of course, we are monitoring that closely. We are monitoring that closely as we wait to see the winner coming to the finish line here at Zion Mall, where the finish is and also where the start was in the morning, just passing through the few places, rather few areas in Eldoret before he makes that turn to come here, Steve.
I don't know. It looks like Victor Kipchirchir is in this race.
It looks like he's in this race.
It looks like Victor Kipchirchir is in this race.
Yes.
Yes. Victor Kipchirchir
Victor Kipchirchir going for third.
Is going for the third win.
Yes.
Back-to-back win.
Back to back. This is a history waiting to write itself here.
Yes.
Victor Kipchirchir won it in 2000 and 2021, brother, then 2022, and now 2024 for a third time, back to back to back.
2022 and then now 2024. Yes.
A man that has mastered the course of Eldoret City Marathon, a man that knows how to outwit his opponents when it comes to Eldoret City Marathon, a man that knows how to handle his mental strength on the roads of Eldoret Town.
Yes.
That is Victor Kipchirchir coming home, just trying to hold on to make sure that he can win this for a third time. Did it in 2021, did it in 2022, and for a third time, he's sure he's saluting along the streets of Eldoret. He's saluting as he comes to the finish line, just giving a fist bump right there. And he's going to cut the tape as the winner of the 2024 edition of the Eldoret City Marathon, Victor Kipchirchir, for a three-peat. Impressive. This is a man that probably this race should be named after him. A man that has done it three times.
I think when the history of Eldoret City Marathon is written, I think the name of Victor Kipchirchir will feature prominently.
Yes. Yes.
When that history is written, I think Victor Kipchirchir Rotich will earn the status of the King of Eldoret.
Yes.
He will be the King of Eldoret because this is historic.
Yes.
3 times back to back.
Back to back to back.
This is historic.
So let's cross over to Davis Mberia, who will be speaking to Victor Kipchirchir, a man who has won it for a third time.
Victor Kipchirchir tupo naye mbashara. Huyu ni bingwa wa mbio za Eldoret City Marathon 2024. Tayari ametulia, anapanguza jasho lake. Mwisho wa siku, shukran zaidi. Karibu kwenye KTN News. Pakubwa furaha hii ulionayo bwana, imekuwaje leo?
Mi niko na furaha siku ya leo kurudia mara tatu, ingawa nilikuwa na injury bado inanisumbua. So namshukuru Mungu penye amenifikisha, kwa sababu siku ya leo nilikuwa natarajia at least niingie top 5, sikutarajia kuwin. Lakini haya yote nashukuru Mungu. Yeah.
Umetetea ubingwa huu na hii ni mara ya tatu unaweza kutoa ushindi. Siri yako imekuwa gani?
Hakuna siri, siri tu ni kutrain. Yeah.
Unahisi kwamba kutoandaliwa kwa makala haya mwaka jana kulikupa nafasi ya kujiandaa vizuri?
Hata mwaka jana nilikuwa sawa, hata kama ingefanyika nilikuwa sawa.
Yeah.
Tumeona wengi wanariadha wanatoka katika mbio hizi kisha wanaenda kung'aa katika mbio za kimataifa. Kwako tukutarajie wapi mwaka huu na pengine mwaka ujao?
Mwaka huu sijajua, ni ile sikuwa prepared well kwa sababu nilikuwa na injury. So after hapa tutaenda kuongea na manager tuone nini next. Yeah.
Maandalizi yako unafanyia wapi mazoezi, na je, wanariadha wapi wazoefu ambao wanakupa motisha zaidi? Tuanze na unakofanyia mazoezi.
Mimi na trainia Kaptagat na Iten na nini yote na operate yote mbili. Yeah.
Wanariadha ambao wazoefu ambao unawaangazia kule, manake ukizungumzia Kaptagat unazungumzia baadhi ya wanariadha tajika ambao wametoka kule wanafanyia kule mazoezi. Ni wepi hawa ambao wanakupa motisha?
Mwenye ananipea motisha ni Eliud Kipchoge na marehemu Kiptum. Tulikuwa tuna train naye sana, alikuwa rafiki ya karibu sana. Yeah.
Shilingi bado utazipata kutokana na ushindi wako, mipango iko vipi kuweza kuzitumia?
Leo sikuwa natarajia ni win. Ndajiprepare saa yenye nangojea ifike. I think ikishafika ndio ikifika hiyo siku ndajua ndafanyia nini. Yeah.
Asante sana, kila laheri na kongole.
Asante.
Huyo amekuwa mshindi wa mbio hizi za kilomita 42, Victor Kipchirchir akiweza kutetea ubingwa wake na hata bwana kusema kwamba makala kutoandaliwa kwa makala mwaka jana hakukumpa wasiwasi, manake alitumia muda huo kuweza kujiandaa mazoezi yake akipashia hasa eneo la Kaptagat, kuona kwamba anaweza kufuata nyayo za wale wanariadha wazoefu ambao wameweza kutoka mle, akiwemo pale Eliud Kipchoge ambaye anasema kwamba wamekuwa baadhi ya wale ambao wameweza kumpa motisha kila siku, na pia anasema kwamba hajapanga vile mnofu huu wa senti za ushindi atakuwa anautumia, lakini pindi tu itakapoingia ama atakapopata atakuwa anazitumia. Tazidi kufuatilia jinsi mambo yako hapa hivi, kisha tutakuwa tunazungumza na yule ambaye alimaliza nafasi ya pili, lakini kwa sasa na kurejesha tena kwake Robinson Okenye.
Thank you very much, Davis Mberia, speaking to Victor Kipchirchir, who's the winner of the men's marathon. So let's quickly run through the top three in the women's marathon. Emily Chepkemoi emerged the winner in that race, clocking a time of 2 hours, 30 minutes and 31 seconds. And Akeno Martha finished second in the race. And then we had Joan Jepkosgei finishing third. Joan Jepkosgei finishing third in that race. Remember, the men's race has also come to an end, and I want us to quickly take a look at the winners in the men's race. Victor Kipchirchir for a third time. Yes, he is the winner of the Eldoret City Marathon, 42 kilometers, followed by Felix Mutai, and then Evans Kipruto finished third in that race. They go into the books as the podium finishers in this marathon. The winners are men and women's winners of Eldoret City Marathon, the fifth edition, taking place today, the 21st of April, here in Eldoret Town, Uasin Gishu County. And they surely have gone into the record books of the Eldoret City Marathon, having won that race. So Victor Kipchirchir, the winner, Felix Mutai, second place finisher, and Evans Kipruto, the third place finisher. Now in the women's race, remember Emily Chepkemoi, Akeno Martha second, and Joan Jepkosgei third. I don't know what are your thoughts on this, Steve?
For Victor Kipchirchir, this is historic. And for other athletes who made history today, now the focus shifts to the next race.
Mm-hmm. Yes.
The focus shifts to what race are they going to participate in this year.
Yes.
They have made a mark here in Eldoret.
Mm-hmm.
Now they are going to set their sights on writing history in other marathons in the course of the year, depending on what their management will advise. For Eldoret City Marathon, the focus shifts to the 2025 edition.
Can say the 2024 edition has been successful. A number of athletes are now coming to the finish line to finish the race. The fun run is over. So the next focus should be the next race.
Yes, so Davis Mberia is on standby and he has Felix Mutai to speak to Davis.
Naam, huyu tunaye ni nafasi ya tatu Evans Kipruto kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mara ya kwanza anashiriki mashindano haya, mara ya kwanza anaingia katika mabano ya tatu bora, nishani ya fedha ipo mfukoni. Bwana, imekuwaje bwana kuweka muda kama huu ikiwa mara yako ya kwanza, ulitarajia?
Sikutarajia ya kwamba nitachukua nambari la tatu, ila nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii nafasi. Yeah.
Imekuwaje katika ushindani wakati unatimka? Imekuwaje kiasi cha kuona kwamba unamaliza nafasi ya tatu na si ya pili wala ya kwanza? Ulikosea wapi? Uliboresha wapi?
Na natumai ya kwamba mbio imekuwa ngumu sana. Tulipofika 30 kilometers tukaanza kuwachana, na nashukuru Mungu kwa kunipa hiyo nafasi ya tatu. Yeah.
Muda ambao umeuweka, ulikuwa unatarajia kuweka muda kama huo? Na je, zungumzia pia njia ambazo mmepitia zimekuwa na ugumu?
Hapana, njia imekuwa sawa kabisa. Yeah.
Hizi senti ambazo sasa unaenda kupata kama zawadi, matumizi yanakaakaaje?
Matumizi ni mengi, ila natumai nitatumia tu vizuri. Yeah.
Maandalizi kwako, unapashia wapi misuli?
Hakuna mahali kwingine.
Unapigia wapi training?
Kapcherop. Yeah.
Kapcherop kule kuna wanariadha wazoefu ambao unatangamana nao?
Ndio kunao. Yeah.
Kama nani na nani unazungumza naye kila siku kukupatia ushauri wakati unaingia katika mashindano kama haya?
Na train na kina Cornelius Chepkok na wengine wengi. Yeah.
Tukiondoka hapa tukutarajie kushindana katika mbio zipi ambazo umepewa ratiba?
Sijapewa ratiba yoyote.
Naam.
Sijapewa ratiba yoyote.
Pewa ratiba. Shukran sana, kila la heri bwana. Huyu amekuwa nafasi ya tatu Evans Kipruto ambaye ameweza kumaliza nafasi hiyo ya tatu akiweza kuchukua basi nishani ya fedha baada tu ya kutimka katika mashindano haya ya pale Eldoret City Marathon.
Asante.
Kumbuka kwamba ni mashindano ambayo yanashirikisha upande wa wanaume na wanawake, akiweza kuchukua pale nafasi ambayo pakubwa iliweza kuangaziwa zaidi. Ndio matokeo ambayo yanazidi kumiminika hapa, lakini tutakuwa tunatafuta nafasi ya pili kuzungumza naye tujue mambo yako vipi. Je, ilikuwa mara yake ya kwanza kushiriki kama alivyo Evans Kipruto fanya ama ilikuwa uzoefu kwake? Kwako Robinson Okenye.
Perhaps the members of the Fourth Estate to please come on board and support that idea.
Thank you very much, Davis Mberia, speaking to the winners right there. Remember, the men's race was won by Victor Kipchirchir. He has been speaking to Evans Kipruto, who finished third in the men's 42 kilometers, and Felix Mutai finished second in that race. Just the pictures on your screen, the athletes who have finished their races at the moment just lining up to go and register where the numbers to register in order of the numbers that have come in this race. Those are just to see also their timings, whether they've had their personal best, season best, and what they should be, working on heading into their next race in different areas, probably either in the country or abroad. But on the women's side, remember we also had Emily Chepkemoi emerging the winner in that race, with Martha Akeno finishing second. And then we had that is Joan Chepkemoi finishing third in that race. Emily Chepkemoi emerging the winner, Martha Akeno Martha second, and then Joan Jepkosgei as the third placed finisher in that race. Of course, we will be speaking to the participants in different races here in Eldoret to get to hear what they have to say on how the race was today. My colleague Hassan Juma will be speaking to some of the participants as well as the organizers and also other people that have turned out here in Eldoret to get to hear from them how the fifth edition of this race was and also, probably what to expect next year in the Eldoret City Marathon and as well as other races that we have in the country. Remember, today being the 21st of April, we have a number of international races also taking place today. The London Marathon is taking place. We have the Rabat Marathon. Vienna City Marathon is also taking place, as well as the World Athletics Race Walking Championships are taking place today. So a lot of action when you talk about athletics that is taking place today, and eyes will be out to see who wins the different races that we have lined up. Aside from that, remember we also have races such as the Padova Marathon taking place today, Zurich Marathon also taking place today, and the Vienna City Marathon taking place today, and Ancient Marathon 2024 also taking place today. Those are some of the races taking place today. But remember, when you talk about Eldoret City Marathon, the 18 million shillings, the prize purse will be shared to the top 20 finishers, with the winner getting 3.5 million shillings, and then that will be distributed all the way to the person that finishes on position number 20. The athletes still queuing up on different areas as the race comes to an end, just to get some water after the exhaustion they've had trying to cover that 42 kilometers in the morning. Very, very interesting race that we've had. Remember, the winner in the women's race, that is Emily Chepkemoi, clocked 2 hours, 30 minutes and 31 seconds. And we are waiting for the official confirmation of the time that Victor Kipchirchir has clocked today, this being his third win in the Eldoret City Marathon. His first win was in 2021, where he clocked 2 hours, 8 minutes and 56 seconds. And in 2022, he clocked 2 hours, 13 minutes and 10 seconds. So we'll be waiting to see, rather we'll be waiting for the official results to see whether he put in a better time as compared to the 2 years that he's been taken, rather to the two other occasions that he won this race. Remember, this is the fifth edition, and in the 5 years that this race has happened, Victor Kipchirchir has won 3 times. A man that can be described as having the blueprint of Eldoret City Marathon, and he surely knows how to win it because on 3 different occasions he's managed to come through and win this race. So Victor Kipchirchir, the men's winner, he spoke to Davis earlier on, and he seems quite impressed by how he performed today, and he will be not sure if he'll be looking forward to another edition next year, probably to also pick another medal or win the 2025 edition of this marathon. Remember, aside from the athletics aspect of this marathon, it's also about climate change. They're championing for increasing the tree coverage, asking people in Uasin Gishu County to plant more trees so that they can, help In the coming days. So that has been the message of increasing tree coverage side from athletics. So let's cross over to Davis Mberia and Hassan Juma. They are on standby. Want to speak to a number of people who are here on the ground to get to hear what they have to say about the 2024 edition of the Eldoret City Marathon. Davis.
Shukran sana Robinson Okenye, na bila shaka ukizungumzia ufanisi na kushamiri kwa hawa wanariadha hutokosa kuzungumzia waandalizi ambao wamekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba mashindano haya, mbio za Eldoret City Marathon zinakuwa bora, si tu kanda Afrika Mashariki bali pia Afrika ya Kati, na kuwa baadhi ya mbio ambazo zimeweza kuwa kitovu cha wanariadha tajika ambao wanatamba katika anga za kimataifa. Tuanze tu kwa haraka kidogo. Kimaandalizi mambo yamekuwa mazuri. Je, unahisi vipi kuna kwamba kufanikiwa ama mafanikio yamekuwa makubwa ilivyo leo?
Kwa sasa nimefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunaona hii mbio haitafanyika mwaka zingine, but kwa sababu tulikuwa cleared 12 days ago, ile tumefanya ni hii ya leo, but nimefurahi sana kwa sababu hii mbio sasa itaanza kunawiri na hii mbio itakuwa mbio ya kimataifa. Hata ingawa leo watu wengi wamekimbia kutoka nchi za nje, but I'm a very happy person that today Eldoret City Marathon is there to stay. Yeah.
Kumeshuhudiwa idadi kubwa ya wanariadha katika makala ya mwaka huu. Je, ni kitu ambacho mlikuwa mnatarajia?
Hatukuwa tunatarajia hata mwanariadha wowote because unajua tumekuwa na vitu mingi, tumekuwa na challenges mingi, but nimefurahi sana tumeona wanariadha wengi. That is why tumesema hapa region hii tuko na wanariadha wengi sana, na ukiona siku ya leo imeattest ya kwamba tuko na wanariadha wengi wengi wengi. Hata kama ni siku chache tumefanya registration, umeona ni wengi, na kama tungechukua 3 months, 4 months tungekuwa na wanariadha wengi. Yes.
Mwaka huu mliweza kubadili mtindo na baadhi ya vitu ambavyo mlibadili ni njia ambazo zinatumiwa na hawa wanariadha kukimbia. Unahisi kwamba mabadiliko kama haya yaliipa ama yaliyapa mashindano haya kidogo mchecheto pale, kunogeshwa zaidi na ushindani kuwepo?
Mabadiliko ya mwaka huu imekuwa mzuri sana because tumeenda all villages ama suburbs ya Eldoret. Tumeenda kama Langas, tumeenda Huruma mahali hatujakuwa kwa muda mrefu. Tumeenda hapa Elgon View, tumeenda, so hii imechukua kama ni city marathon kwa sababu imechukua maeneo yenye wananchi wanakaa. Tumepeleka hii mbio kwa mwananchi karibu na nyumbani. So hii tumefurahi sana because mabadiliko yetu imeonekana ni njia mzuri mwaka huu, na Eldoret City Marathon imekuwa city marathon because ya kuingia kwa hizo kama Langas, Huruma na Kapsoya na hapa Elgon View. Yes. Yeah.
Tumeona upande wa wanaume Kipchirchir ametetea ubingwa wake. Nyinyi kama waandalizi, ni kitu ambacho mlikuwa mnatarajia?
Unaona kama Boston lazima ukienda huko unatetea. Mimi nimeenda mara mbili nikashinda Boston. So Kipchirchir anataka kufanya history kwa Eldoret City Marathon because hii itaingia vitabu ya Eldoret City Marathon na itaingia vitabu ya dunia ya kwamba Kipchirchir ameshinda mara mbili ama tatu. Yes.
Kabla nikuachilie, je, ni changamoto zipi ambazo pengine umeziona leo ambazo pengine hukutarajia?
Mimi nilikuwa natarajia hata hatungefika hii level kwa sababu siku 12 haingetutosha kutengeneza mbio kama hizi, lakini tulikuwa na structures, tumekuwa na structures tangu zamani, so tuliimplement tu ile structures tuko naye. Hata ukiona ni kwamba tumejaribu sana because siku 12 ni chache sana. Yes.
Hali ya anga kidogo kwako?
Ni mzuri sana kwa wanariadha sana sana. Hata mimi nikipata hali ya anga kama hii nitakimbia sana. Yeah.
Ukimalizia, utawaambiaje wale mashabiki ambao wamekuja hapa kuwatizama wanariadha na wale ambao wanafuatilia matangazo moja kwa moja kwenye KTN News?
Kwanza nawashukuru masponsors wangu wote wale wale tu support, wamekaa na sisi kama national government, Speaker Shollei kwa kutusaidia sana hii race ifanyike. So mimi nimefurahi sana. Unaona mashabiki wamefika, ingawa leo kulikuwa na baridi kidogo, lakini unaona watu wamejaa kwa barabara. Hiyo ni ushindi ya Eldoret City Marathon. Na ningependa kueleza mwaka ujao tuko katikati Hiyo barabara tunakimbia.
Shukrani sana, mwaka ujao tutakuwa hapa hapa kushuhudia.
Ya, asante sana.
Huyo basi ni baadhi ya waandalizi ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba basi mashindano haya riadha hizi za Eldoret City Marathon zinaweza kufanikishwa hasa kwa matao ya juu. Ukizungumzia wale ambao wamekuwa mstari pia wa mbele kuhakikisha bwana tunawapiga jeki hawa wanariadha na pia kimaandalizi inakuwa sawa, ni hawa Safaricom bwana, na tuna mojawapo ya wawakilishi wao ambaye yupo hapa nasi. Tuanze tu kwa majina, kisha mashindano ya leo bwana, nyinyi kama wafadhili mmeonaje?
So kwa majina naitwa Kirubi Thairo. Ndio nasimamia biashara ya Safaricom katika Rift Valley. Kama Safaricom tumefurahi sana leo kukaa na wakimbiaji wetu na kuhusika katika hii mashindano. Safaricom imehusika kwa aina tatu. Namba kwanza tumewapatia ufadhili wa kifedha, tumewapatia vitu zingine za kutumika katika riadha, na pia tulipatia ile mtambo wa teknolojia wa kufanya registration kwa wale watu ambao walikuwa wanakimbia. Na kama Safaricom hii ni muda mzuri sana kukua tunasaidia wananchi kuleta talent zao zijulikane.
Mmekuwa mkivutiwa zaidi katika sekta ya michezo, ni kipi tofauti ambacho kimeonekana kiasi cha kuona kwamba mashindano haya bwana hamuondoki, mtakuwa mnayafadhili milele?
Eldoret inajulikana kwa riadha. Kwa hivyo hii mashindano inatupatia hiyo chance ya kuparticipate katika hiyo mashindano. But cha muhimu zaidi ni kwamba hii mashindano inaangazia wanariadha ambao wanatoka mashinani, wanariadha ambao pengine hajulikani. Na katika ile agenda yetu ya kubadilisha maisha kama Safaricom, hii marathon inatupatia hiyo chance ya kuwafadhili wale wanariadha ambao hawajulikani, kuwaleta kwa platform ambao watajulikana na ulimwengu mzima, wajaribu kutumia talent zao katika maisha yao.
Kimtindo leo kwako kibinafsi, unahisi nini kimebadilika kando na makala yaliyopita?
Vile ambao walikuwa wanapanga hii mashindano wamefanya kazi mzuri sana. Maafisa wetu wametulinda kwa barabara, na kila kitu ilikuwa kwa mpangilio kuliko zile zingine. Yeah.
Pakubwa makala ya mwaka huu yamekuwa tofauti, manake teknolojia mpya imehusishwa ya kuweza kuwafuatilia wale wanariadha wanapotimka, kuhakikisha kwamba hawaendi kando na zile sheria ambazo zimewekwa. Unaweza zungumziaje teknolojia hii mpya ambayo imehusishwa katika makala ya mwaka huu ya Eldoret City Marathon?
So teknolojia ni kitu muhimu katika mashindano ama katika ulimwengu huu ambao tunaishi. So tumetumia hiyo teknolojia kusaidia wananchi ambao hawangejulikana, ambao hawakuwa na pesa ya kufanya registration, wameregister kwa hizi mashindano kutumia hiyo teknolojia, na ilikuwa rahisi kwa kila mtu kuitumia ili wajulikane na kuweka zile namba zao kwa
Hali ya anga,
hali ya anga was exciting. Imeenda vizuri sana.
wewe umeshindana katika mbio zipi?
Mimi kwanza nilipanda miti na nimekimbia pia kwa sababu hii riadha pia ilikuwa kuhusu kuangalia hali ya anga, upandaji wa miti na kuhifadhi tabia nchi.
Shukrani sana.
Asante sana, asante.
Huyo amekuwa mwakilishi wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom hasa eneo la Bonde la Ufa, akizungumzia jinsi mashindano haya yameweza kuwavutia na upekee wake ulioko kuweza kuwekeza katika vipaji chipukizi vya riadha kutoka eneo hili na hasa kote nchini. Sasa hivi pia nizungumze na baadhi pia wafadhili ambao ni NTSA kuhakikisha kwamba usalama barabarani upo sawa, wanariadha wanapotimka hapa mjini, hapa jijini wanakuwa salama salmini. Bwana, karibu zaidi. Tuanze tu na jina, kisha mbio za leo bwana zimekuwaje upande wako?
Okay. Asante sana. Mi naitwa Andrew Kiplagat. Mimi ni director wa Road Safety NTSA, na tunafurahi siku hii ya leo kwa hii event kubwa sana, North Rift Eldoret City Marathon, na event imekuwa mzuri sana. Tunashukuru, na sisi tumekuja hapa kuungana na watu wa Eldoret, wa Kenya mzima, kwa sababu wote wamefika hapa ili wakati tunasherekea mambo ya marathon, tunaongelea pia mambo ya usalama barabarani. Road safety is something that is touching all of us. We know in the past we have lost quite a number of people, including athletes. Most recent is the great athlete Kiptum, and we thought that we need to come here and mingle with athletes so that we can talk about this aspect of road safety, because everybody here is a road user, and when we have problems in the road, it affects all of us. And we, besides supporting this, we've also brought in the issues of trees kwa usalama barabarani.
Ukizungumzia usalama barabarani, walibadili zile njia ambazo zinatumiwa. Je, mlikuwa baadhi ya wale ambao walikuwa kwenye usimamizi wa kuchora na kuamua hawa wanariadha watapitia hapa, wasipitie hapa?
Tulikuwa kwa hiyo pia because tumehusika kupanga hii mipango na tulizingatia ya kwamba pahali pote wanapitia pana usalama, na ni kweli event imeisha, wakimbiaji wetu wote wamefika salama.
Utazungumziaje kiushabiki? Manake idadi kubwa imejitokeza kutokana pia na ushindani ambao umeweza kushuhudiwa leo.
Vile tumeona imefana sana, imefana sana. Tumepata kuona wakimbiaji wapya they've done very well in this. Yes.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana.
Huyo amekuwa mwakilishi kutoka kwa NTSA ambao pia ni wafadhili wakuu wa mashindano haya ya mbio za Eldoret City Marathon. Nampisha mwenzangu hapa Robinson Okenye naye akaweze kuendeleza nilikoachia. Okenye, kwako.
Asante sana, Davis. Of course, it's all about the fifth edition of Eldoret City Marathon. We are still speaking to the winners, the organizers, and we want to hear what they have to say. A couple of them have spoken, and now I want to speak to the deputy speaker, that is Madam Boss Shollei, who's here. I want to get a word from her because she was the person that was receiving the athletes as they come to the crossing line to cut the tape. How you feeling about today? How's the day been, the morning?
I'm very excited that the Eldoret City Marathon is now back, bigger, bolder, and better, and going to great heights. We had had setbacks in the past, but today I'm relieved that has actually happened. And the people who've made it happen are the athletes themselves. In the morning when I got here, and they told me a few things hadn't gone right, I said to them, the athletes are here. That's all that counts, because they are the ones who make the city marathon happen.
You brought the initiative of adopting an athlete. I mean, can you explain to Kenyans what that is all about? And we've seen almost 800 athletes taking part in today's race.
Today, Adopt an Athlete is a program that I came up with after I spoke to many athletes. I went to various camps, various villages, various shopping centers where they live and train. And I realized that many of them are from very humble backgrounds. They are not able to provide food for themselves. Some can't even pay the rent in the little room in the shopping center. And eventually, especially the women, become victims of sex predators. So people tell them that I'll pay for your room, or I'll pay for your training if you have sex with me. So, and then they end up becoming prone to sexual abuse. We've seen a lot of our young men getting depressed and eventually quitting athletics and going into alcohol and drugs. And it all comes from poverty and inability to live their dream. And so I said to myself, all we need is to make sure that they can have the resources to be able to train and fulfill their dream without having to be coerced into anything by anyone. You saw what happened to our very best Agnes Tirop. She eventually was a victim of sexual violence and gender-based violence from the person who was supposed to have been her coach, and who eventually pretended to be her husband. So yes, we need to put a stop at that. And the only way to do it is make sure they are well-resourced.
Yes,
I'm here, of course, with the Deputy Speaker of Uganda, and he had 7 athletes from Uganda who are here.
I'll be speaking to him in a moment. But you've been championing for this, the fifth edition of Eldoret City Marathon. You are more of the race, like the race promoter. Are you satisfied with what you've seen today?
I'm very satisfied with what I've seen today, because it's a miracle that we actually pulled this off. Because we struggled, because after the consolation last year, we lost a lot of integrity as a race.
But then this race is amazing because it's approved by World Athletics. It's also accredited by Abbott, which is the big five, London, Chicago, New York, etc. So we said to ourselves, the race director who started this, thanks to him, Moses Tanu, who was a visionary, and knew that many of our local athletes from the general area are better off running here in Eldoret City Marathon, because many of them cannot go to Standard Chartered in Nairobi. Neither can they go to Nairobi Expressway Marathon. Why? They cannot even afford to pay for the transport to get to Nairobi, the place to sleep for the night of the race, and the next day. In fact, for this race, which only costs 1,500 shillings, many of them could not afford to enter the race. And that's why eventually we made a call and said, even if you don't have the 1,500 and you want to run, please come. Hence the reason why the resources from Adopt an Athlete was going towards that. So we never locked anyone out. Some even sent messages and said, I don't have the transport to come from Nandi County to come here. Yes, yes.
Yes, aside from what we've seen along the roads this morning, athletes running, the race is also about climate change. It's climate champions. Your thoughts on that?
Yes, if you notice that a lot of our athletes around the area actually train around the forest. So we also want them to be the army that protects the trees, the army that helps us plant the trees and nurture them and make them grow, sensitize them about it. They can be the ambassadors in terms of climate change, because they will be affected. If they don't have clean air, they can't run. And if we have floods in certain areas and so on, it will kill their sports. They need open spaces, land, and the natural resources to be able to undertake their sports. And if you look at all sports, it's generally on the environment, because either you're on water, you're on the roads, you're in a field, you're in open spaces.
Thank you very much. And that is the Deputy Speaker, Madam Gladys Boss Shollei. Of course, she's saying that climate action is very important. Remember, when the race began in the morning, that was around 7 in the morning, the degrees were around 15 here in Eldoret, an area that is 2,000 meters above sea level. And we've seen what the athletes have done, and with Victor Kipchirchir winning it for a third time, very, very impressive. He says that you can change the course, but I'll still win Eldoret City Marathon. Let's now speak to the Deputy Speaker from Uganda. Good morning. How are you doing?
Morning, I'm really doing fine. I just want to first send my condolences to the people of Kenya. We are mourning with you. So it's been very, very painful. And I want to thank the population for the courage to say that General Ogallo would have wanted this to go on, wouldn't have wanted the country to stop functioning. So, but we pray for you. We know what you've gone through as a country. It pained us the way it pained you.
Thank you very much. And thank you very much for that message. Remember, the burial of General Francis Ogolla is taking place in Siaya County, and the funeral service will be beginning in a few at Senator Barack Obama Primary School. We'll be crossing over there later on. But Deputy Speaker from Uganda, you are at the heartbeat of athletics in East and Central Africa. How do you feel?
No, we feel great. I feel great. And that's why I had to come and run with my sister Gladys when she invited me. And we do have a team from Uganda Parliament that is here, plus some of our professional athletes. Kenya and Uganda, in terms of athletics, we are brothers and sisters. Our athletes train from here. Sometimes your athletes cross over and train from Uganda. So it's really about East Africa and this East African spirit. But mainly what brought me here were two major things. Number one, the cause, running to protect our climate. If we don't do it, it's coming for us. The weather conditions in Uganda have changed. Everything has changed. We are losing a lot as a country. We are losing a lot as a region. And the problem with climate change is that it's the poorest countries that are going to pay the heaviest price, not those ones polluting. So let's do our part. We shouldn't keep saying Africa contributes only 3% to global emissions, therefore we shouldn't do more. No, let's keep doing more, and everyone will come later.
Then number two was the adoption of athletes, because my sister Gladys has been telling me horrifying tales of athletes being bullied, athletes ending up in alcohol and all that. And looking at that first aid tent, I saw the pain these guys go through. I used to see on TV and I used to think it was just fun, but I have seen the pain and endurance they go through. These guys need all the support, and I want to thank my sister for that initiative. And I've also come to learn from her so that we can do the same in Uganda. And next year, we shall bring much, much more people here to participate in this marathon.
Thank you very much. That is the Deputy Speaker in Uganda saying that climate action is very, very important. He brought a team from Uganda to take part in this. And remember, Ugandans have been giving Kenyans a challenge in 5,000 meters and 10,000 meters on the men's side on the track, where we have the likes of Joshua Cheptegei and Jacob Kiplimo, giving Kenyans rather a run for their money. That is... Those are the deputy speakers for the two countries, that is Kenya and Uganda. But we continue with this conversation. We speak to other people that have been part of this marathon, Eldoret City Marathon, the 5th edition. Yes, naona already uko na medal.
Yes.
I'll hold this for you.
Thank you.
Medal ni ya 10 kilometers ama?
Yes, ni ya 10 kilometers. Tulikuja hapa asubuhi na mapema tukakimbia na nikawa mshindi, nikapewa
Ukawa mshindi wa 10 kilometers ama for completion?
in my sasa in the 10 for completion. Yeah.
Yes, sir. How have you seen the marathon so far?
The marathon is very good. It is actually beyond our expectations. Na sisi kama NTSA tumefurahi kuwa hapa ili tuungane pamoja na kuwakumbusha Wakenya ya kwamba sisi we are running for road safety. Run for road safety. So kwa hivyo sisi tumekuja hapa ili tuungane pamoja na all the sponsors, all the athletes and all Kenyans who are here today, also international athletes who are here today, in order to drive the agenda of road safety, plant a tree, improve our climate, and also improve on our profession as champions.
Now that you're from NTSA, your message to Kenyans in regards to road safety, what is it?
Sisi kama NTSA tunawakumbusha tu Wakenya ya kwamba tuzingatie usalama barabarani na tuweke wakati tunapotumia barabara tuwe waangalifu na tuzingatie yale mambo tumeyafundishwa, ambaye pia katika wakati huu tuna drive campaign ya 6 items ya kwamba tukuwe waangalifu, tusikunywe tukiendesha kwa gari na tusiende kwa kasi, mwendo wa kasi, na tuweze kuzingatia na kuchunga yule mwingine ambaye anatumia barabara ile. Pia kama NTSA tunawakumbusha tu ya kwamba currently we are running a campaign, we are running public participation on two bills, of one for heavy commercial vehicles, operationalization of heavy commercial vehicles, na pia on school transport. Hiyo kwa wakati huu inaendelea kuanzia Tuesday next week, na tunawakumbusha Wakenya ili wakuje pale ambayo tumeambiwa ili tuweze kujadiliana pamoja so that we can improve on our road safety.
Thank you very much. Appreciate it. And that is the message from NTSA to motorists along, rather in the country. So, I beg your pardon, Hassan. I don't know, you are in the morning, you are at the starting point. How did you feel the cold?
Ilikuwa ni afueni, baridi haikuwa kali sana ikilinganishwa na zile mbio za, ilikuwa ni Iten, eh? Iten baridi ilikuwa mbaya sana. Alafu huyo bwana ambaye umezungumza naye, huyo wa NTSA huyo Ankula Kashiba, nilikuwa naye shule ya upili hapa Eldoret, Mother of Apostles Seminary. Kwa hivyo ni jamaa ambaye namjua jua vizuri sana. Naam, ni awamu ya tano ya mbio za Eldoret City Marathon ambayo imetamatika sasa. Tumetamatisha. Kumbuka kwamba hapo awali katika utangulizi wangu nilisema kwamba mbio hizi za Eldoret City Marathon zimekuwa na changamoto yake. Mambo hayajakuwa nywee. Kuna wakati ambapo mbio hizi hazikuandaliwa kwa sababu moja au nyingine. Mwaka 2020 mbio hizi za Eldoret City Marathon Hazikuandaliwa hususan kwa sababu kulikuwa na jinamizi lile, kulikuwa na jinamizi la virusi vya korona ambalo ni jinamizi ambalo lilitia kitanzi ulimwengu wa michezo ulimwenguni. Kwa hivyo michezo mwaka 2020 ilitatizika sana kutokana na wimbi hilo la virusi hivi vya korona. Ndio maana michezo riadha hizi za Eldoret City Marathon pia hazikuandaliwa. Naam. Wakati mwingine ambapo mbio hizi hazikuandaliwa ilikuwa ni mwaka jana swa mwaka 2023. Kwa nini hazikuandaliwa mwaka 2023? Mbio hizi hazikuandaliwa kwa sababu ya changamoto zile za ufadhili. Kulikuwa na hali ya hatihati. Kigogo Moses Tanui alikuwa shajiandaa, lakini wakati ambapo mbio hizi zilikuwa ziandaliwe hawakuweza kuziandaa, hakukuwa na huo wenyeji kwa sababu ya changamoto hizo za ufadhili. Kwa hivyo mwaka huu serikali kuu kupitia kwa naibu spika huyo ambaye umemwona kwenye runinga yako, Gladys Boss, wakaingilia kati kuhakikisha kwamba angalau mbio hizi zimeandaliwa. Kwa nini? Kwa sababu mbio kama hizi ni mbio za kimataifa, ni mbio za hadhi ya kuu, mbio za Eldoret City Marathon si mbio tu za mji huu wa Eldoret, bali pia ni mbio ambazo ziko katika ratiba ya kalenda ile ya dunia, yani riadha duniani. Kwa hivyo mbio hizi zinaangaliwa kwa mtazamo huo wa hadhi hiyo ya kimataifa, au sio? Hutumiwa pia kando na kuuza kaunti hii ya Uasin Gishu kama eneo ambalo limesheheni talanta chipuka, linauza eneo hili pia kuonyesha kwamba Eldoret ama kaunti ya Uasin Gishu ambayo huwa inatumika sana, manake kaunti ya Uasin Gishu na jirani zao kaunti ya Trans Nzoia, wazungu lugha ya King'eng'e ile ndio wanasema ni ndio the food basket of the country. Yani hao ndio ni kama ndio wanatoa lishe kupitia upanzi, kupitia kilimo, kwa hivyo hao ndio wanalisha nchi nzima kwa sababu ya hali ya anga, mvua nzuri, ndio maana wanaitwa the food basket, au sio? Kwa hivyo kaunti ya Uasin Gishu na kaunti jirani ya Trans Nzoia. Utajiuliza kwa nini Uasin Gishu bwana talanta, huku talanta zipo nyingi. Ukizungumzia majina ya riadha duniani, haswa mbio ndefu, mbio za masafa marefu, mbio za marathon, bila shaka asilimia kubwa ya mdahalo huo utaangazia sana bonde la Ufa, yani Rift Valley, manake majina tajika kama Eliud Kipchoge, marehemu Kelvin Kiptum ambaye alikuwa ndio mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon kabla ya kuaga dunia. Hao wote ni wanariadha ambao wametoka papa hapa bonde la Ufa. Kwa hivyo maeneo ya Iten, kule Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu ndio majina makubwa kubwa ambayo yamepeperusha bendera ya Kenya katika mchezo wa michezo hii ya riadha. Naam, tulianza vizuri sana katika awamu ya tano hii ya mbio za Eldoret City Marathon, na sasa tunazitamatisha bwana. Pia kumbuka kwamba mdahalo mkubwa ni kuhusiana na hali ya anga, kuangazia mazingira pia, usio hatukimbii tu, wanariadha ndio wanapokea donge nono, manake washindi ambao wametoa ushindi hapo wametia kibindoni milioni 3.5. Kwa hivyo ni pesa nzuri sana hizo. Hizo pesa hazitolewi leo, hizo pesa zitatolewa baada ya muda, maanake lazima wanariadha baada ya kushiriki hapa wapitie vipimo fulani, waangaliwe zile chembe chembe, zile damu, mikojo. Je, huu bwana alikuwa anakimbia kiusawa, alikimbia kama ni msafi, ama alikuwa anatumia dawa zile zilizopigwa marufuku, ama alikuwa anakula muku. Kwa hivyo ndio baadhi ya mambo lazima angaliwe. Kwa hivyo useme huyu bwana ameshinda bwana, kwa hivyo Uanze kumwandama bwana mpaka kwake nyumbani. Hizo pesa bwana ameshinda, lakini hatopewa hizo pesa leo. Itachukua muda kidogo apimwe. Manake kuna wadau wale wa anti-doping ambao wanaangalia kuhakikisha kwamba wanariadha kutoka eneo hili wale ambao wameshiriki katika mbio hizi za kimataifa za Eldoret City Marathon wamekimbia wakiwa sawa kabisa, wakiwa safi kabisa, alafu ndio sasa wapokee donge lao. Naam, sipo peke yangu na wanahabari wenzangu tu. Kuna Robinson Okenya ambaye alikuwa ana peperusha matangazo na lugha ile ya King'eng'e, sema lugha ya Kiingereza, na sisi watu wa pwani wajua tena ndio mambo yetu. Naye mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye yeye ndiye alikuwa anazungumza na washindi kutupatia taswira, tueleze mambo yalikuwa kwaje. Anasema wanariadha, ananiambia sikioni kwamba yeye nafikiri miaka ijayo pia angependa kukimbia, maanake hizo pesa ambazo washiriki wanashinda bwana, milioni 3.5 ni pesa nzuri sana. Davis Mberi, unasema unatoka michezo uanze kuwa mwanariadha.
Lazima tuwe wanariadha bwana siku zijazo bwana. Hizi senti ambazo zinatolewa hapa baada tu ya vipimo vya ADAK, itabidi sasa Hasani tugeuze mtindo, tutoke tu kuwa wale ambao wanatoa taarifa za matokeo hadi kwa wale ambao wanapokea mnofu bwana. Ni makala ya mwaka huu ya mbio za